Mfungwa akipigwa viboko ni viboko kweli. Huko kwetu wanazoea kuweka mkia wa kiboko kweli. Sasa ukipigwa afadhali ungepigwa lile la tai kuliko huo mkia. Ndio kiboko. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa lipi? Kwa nini una hofu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoliamini jina la Bwana unakuwa salama. Hilo jina ni jina gani? Maana Bwana sio jina. Tuko sawa? Mungu sio jina. Sawa sawa? Mungu sio jina, ni cheo. Jina la rais wa Tanzania ni nani? Rais wa Tanzania anaitwa nani? Eh? Mbona sisikii? Nani? John Pombe Magufuli. Sawa? Tunapomuita Mheshimiwa Rais tunamuita nani? Sasa wako wengi, kuna wa Uganda hawa, wa Rwanda, wa Kongo, wa Burundi, wa Zambia. Rais unamuita nani? Tangaza jina. Sasa huyu Bwana tunayemwamini ana jina. Tuko sawa? Anaitwa nani? Maana hata watu wakati wa kubatiza wanasema tunakubatiza, tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unaangusha. Hapo amesema tunakubatiza kwa jina, ulivyotaja vyeo. Niko sawa? Baba ni cheo. Tuko sawa? Mama ni cheo, mtoto ni cheo. Maana mama ana jina lake, baba ana jina lake, na huyu mtoto ana jina lake. Sasa baba cheo, Roho ana majina mengi. Sasa tuone hilo jina ni jina gani? Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9.
Wa 9 na 10 wa 9.
Wa 9 na wa 10. Mbona unatangulia kujua? Mstari wa 9 twende.
Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu aliyemwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Mstari wa 10.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen.
Amen.
Ili kwa jina lake Yesu, sio la Baba, sio la Mwana. Mwana ni cheo, Baba ni cheo. Sasa lazima hawa watu wana jina moja ambalo linawakusanya wote. Sasa sitaki nizungumze habari za kwa nini aliitwa Mwana, kwa nini aliitwa Baba. Kwa sababu ni mmoja. Mpaka yule Roho ndo yule yule. Kutoka Misri anakuja na picha ya Baba, hawezi onekana. Sawa sawa? Hawezi onekana. Mara ajitokeze kama mwali wa moto, mara ajitokeze kama kisiki kinachowaka, mara ajitokeze kama nguzo ya moto, mara ajitokeze kama wingu, mara asikike sauti. Lakini akaona lazima wa watu ili waokoke nile nao. Akaja akavaa mwili wa binadamu. Anaitwa mwana kwa sababu amezaliwa, lakini yule yule. Maana ukianza hiyo sura ya 2 mstari wake wa 5 kuna mambo mengi, sitaki usome. Akavaa mwili akazaliwa. Watu wengi wanasema alizaliwa kama mwanadamu. Ni kweli? Hapana. Mwanadamu ili uzaliwe lazima uwe mchanganyiko wa baba na mama, lakini yeye hakuna mchanganyiko wa baba, ni mama tu. Ndio maana wale ndugu zetu mpaka leo wanaendelea kumuita Bikira Maria. Wanashindwa kuelewa kama baada ya Yesu alizaa. Yesu ana ndugu zake kabisa, mama yao mmoja na baba yake Yusufu.
Na ndugu zake wadogo zake watatu, ambao wawili wa kiume na mmoja wa kike, kwenye Biblia wapo ndugu zake kabisa, na ndio waliokuwa wa kwanza kumpinga. Wewe lini ukawa mwana wa Mungu? Wakati unatufundisha kutengeneza suri, basi ndio ulitufundisha kutengeneza suri. Mwana wa Mungu gani anatengeneza suri? Sisi tunajua kama Yesu alikuwa seremala. Wapendwa, jina la Bwana kwetu ni kimbilio. Biblia inasema unapouona muujiza, ili huo muujiza usitoke.